Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq albashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu tiba, inshallah khairi, tunamwomba Allah wajalie wale watu wote wanaofuatilia vipindi hivi basi viwafai, na ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, mpe mwenzako ili na yeye apate faida kubwa sana, kwa sababu ukishare klipu hii kwa mwenzako utakuwa umetoa sadaka, kwa sababu sadaka sio lazima hela. Mtume anasema watabassamuka inda waji akhika sadaqa, hata ukismail ukitabasam mbele ya uso wa ndugu yako pia utakuwa umetoa sadaka. Kwa sadaka sio lazima pesa. Kwa ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, utakuwa umetoa sadaka pia. Lakini usisahau kucomment hapo chini na kulike ili na sisi utupe nguvu ya kutoa darasa hizi kila siku. Tunamwomba Allah atujalie khairi na atupe afya njema ili tuendelee kutoa madini kama haya, watu wafumbuke macho, watu wapate faida kubwa. Suratu Yusuf. Sura hii anasema mwandishi, man katabaha wa sharibaha wa sa'ala Allahu rizqa wal khudwata inda jami'i nnasi balagha dhalika wa idha katabaha ar-rajulu wa 'allaqaha alayhi fi hirzi tuhibbuhu zawjatuhu mahabbatan shadida. Anasema mwanachuoni, man katabaha suratu Yusuf wa sharibaha, mtu yoyote atakayeandika suratu Yusuf kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika maji, kisha maji yale ukanywa, sawa. Wasaala Allahu rizqa, kisha baada ya kunywa maji yale ukamwomba Allah kufungulie milango ya riziki. Wal khudwatu inda jamii nnasi, na ukamwomba Allah akupe hadhi, akupe heshima kwa watu, basi balagha dhalika, utafikia malengo hayo. Kuchukua karatasi kisha iandike Suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile zitie kwenye maji, kama karatasi zako tatu au nne au tano au sita, kisha karatasi zile zitie katika chombo cha maji, kisha maji yale ukinywa maji yale, kisha ukamwomba Allah akupe riziki na akupe heshima na hadhi kwa watu, basi Allah atakupa. Kwa andika kwenye karatasi Suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho, kama karatasi zako tatu, karatasi nne, karatasi tano, karatasi sita, Suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho, sawa. Kisha baada ya hapo karatasi zile nenda kazitie katika maji kwa zafarani, eh. Ukishatia katika maji, ikishayeyuka ile karatasi yote, yale maji yale kunywa. Ukisha kunywa yale maji, pengine asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, usiku kikombe kimoja. Ukisha kunywa yale maji, muombe Allah akupe riziki, na ukimwomba Allah akupe hadhi na heshima kwa watu, basi Allah atakupa. Utakuwa na heshima kwa watu, watu watakuheshimu na riziki zitafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika suratu Yusuf. Taib, faida ya pili anasema wa idha katabaha ar-rajulu wa 'allaqaha fi hirzi tuhibbuhu zawjatuhu mahabbatan shadida, mwanamme yeyote atakapoiandika sura hii kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile akaitia kwenye mfuko wake wa suruali, sawa, basi mke wake atampenda sana, mapenzi makubwa sana. Ukitaka upendwe sana na mke wako, basi andike suratu Yusuf kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile itie kwenye mfuko wako wa suruali au wa kanzu. Ukifanya hivyo tu, basi mke wako atakupenda sana, tena mapenzi makubwa sana, na utashangaa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mapenzi na wewe ya kumpenda mke wako. Kwa kama ndoa ina yumba yumba kidogo, mapenzi hakuna, fanya hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ikiwa huwezi kufanya mwenyewe au ikiwa huwezi kuandika, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo, zichukua, nitumie SMS nikuandikie, nitakuandikia na utafanikiwa inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua ili upate kufanya vitu kama hivyo. Kama unaweza kufanya mwenyewe, basi fanya mwenyewe. Kama unaweza kuandika Suratu Yusuf yote mwanzo mpaka mwisho kwa zafarani. Kama huwezi, sisi tutakuandikia. Namba zangu za WhatsApp zapo, Na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Mimi natoa hizi faida ni kama sadaka tu yangu mimi kwa nyinyi. Kwa nyinyi ombeni dua, lakini pia ni supportini kwa kusubscribe channel yangu, share link hizi kwa watu wengine ili nao wapate faida kubwa kama hizi, na weka comment yako chini hapo ili tupate kuona mambo namna yanavyokwenda inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi